Ukiitazama katiba ya Zanzibar inatafsirika kama inampa madaraka na nguvu zaidi makamu wa pili wa rais kuliko makamu wa kwanza, sababu makamu wa pili ana uwezo wa kuendesha hata vikao vya baraza au anaweza akafanya shughuli za rais iwapo rais hayupo. Kwako wewe unaitazamaje hii?
Hili tulilosema kwamba mazingira ambayo imekuja hii GNU yalikuwa ni mazingira ya kutokuaminiana. Na GNU kuja kwake ni kama fursa sasa ya kwamba mjenge pale ambapo mliweza kufikia, kwa sababu hata kufikia hapo tulipofikia haikuwa jambo rahisi. Kwa hivyo ile sasa ilikuwa ni fursa ya kuja kufika pahala mkapiga hatua zaidi kwamba kama tumekubali kuwa na GNU, then misingi yetu iweje tu, kwa sababu utaratibu huu huyu unaosema ni sawa sawa kabisa kwamba anaonekana makamu wa pili ni simple kwa sababu anatoka chama kilichotoa rais. Kwa hivyo rais akiwa hayupo yeye ndo anachukua nafasi. Naturally unaweza ukasema ni sawa, lakini mnapo haijengi kuaminiana kama hiyo mtaendelea nayo. Hakuna sababu kama mmefika pahala mmeunda serikali, nyote mmo kwenye serikali, anapoondoka rais kwa sababu ametoka chama hichi, then aje mtu wa chini ya aliyepo juu, yani kwa mfano aje makamu wa pili badala ya makamu wa kwanza, yenyewe hiyo haiwasaidii kujenga sana. Lazima mfike pahala mseme kwamba sisi ni pati ya serikali, hierarchy tulionayo ni hii. Kwa hivyo succession ama utaratibu wa ile nini wanaita ya nani atakuja badala ya huyu, ilipaswa tu iende smooth bila kuzingatia kwamba huyu ametoka chama gani. Na hili of course limetokana na kwamba msingi wenyewe wa GNU bado ndo nasema uko katika, umesimama kwenye nguzo chache mno. Tuna kazi kubwa ya kufanya ya kujenga hasa misingi kwanza ya kuaminiana, ya kujenga misingi ya kisheria, ya kikatiba, ya kujenga kweli hasa kwamba tuna serikali ya umoja wa kitaifa.
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, unafanyeje sasa ili walau kuonesha kwamba nafasi ya makamu wa kwanza wa rais inapaswa kuwa na nguvu zaidi na nafasi kama hizo?
Nadhani tunachofanya ni tunafanya mambo mengi, mengine hayajafika wakati wake kuyazungumza, lakini tunachosema sisi msingi mkubwa ni kwamba si tusiitizame tu nafasi ya makamu wa kwanza au ya rais, tutizame sisi Zanzibar kwa matatizo ambayo tunayo, tunahitaji kufanya nini hasa, tutoke hapa tulipo, hebu tuende hatua nyingine, kwa sababu shida ni kwamba mara nyingi tunapokuja na hizi reforms kwa mfano ni mindset. Tunaleta reforms kwa ajili gani? Mimi nasema tumefika pahala tutizame kwamba tunaleta reforms kwa ajili ya nchi. Na kwa nini tuwe kwa ajili ya nchi? Kwa sababu ni nchi ndio ambayo iko nyuma, tunataka kuipeleka mbele. Ni watu ndio wako nyuma, tunataka kuipeleka mbele. Na ukitizama mifano ya kidunia inatuambia kwamba kama mtajipanga sawa, mtakwenda sawa. Zanzibar na udogo wake mnao fursa ya kwenda mbele, lakini lazima maneno ya wazungu, you have to get the basics right. Kama kuna mambo ambayo hamjatekeleza, hamjasimama nayo, mtapiga kelele, mtasahau, lakini lazima mfike pahala mseme kwamba tunataka mabadiliko haya si kwa sababu ya chama, si kwa sababu ya mtu, lakini tunayataka kwa sababu ya na ndo nasema mara nyingi tukitoa mfano huu watu wengi wanaona kama tunatoa mfano labda kama wa mbinguni, lakini mfano mzuri naambia Singapore. Singapore wamepata uhuru 1963 kutoka Uingereza, wakaunganishwa na Malaysia. By that time population yao ilikuwa sawa sana ya leo ya Zanzibar. Baada ya kuingia kwenye muungano na Malaysia wakachafuana, wakakosana, ule mkataba wao wa muungano hawakuelewana, wakatoka, wakatolewa kwenye muungano wa Malaysia 1965. Wakitolewa Hata waziri mkuu wao alikuwa akalia kwa sababu anaona hii nchi sasa tunafanyaje sisi? Hatuna ajira, nchi haina resources, haina chochote. Lakini leo wako wapi? Leo Singapore ukitizama kwa size yake, only 750 square kilometers, ni ndogo kuliko Pemba, sio kuliko Zanzibar. Sisi tuna kisiwa cha Unguja, tuna kisiwa cha Pemba, lakini Singapore ni 750 square kilometers. Pemba is 900.
Lakini wako mbali, lakini wako mbali kimaendeleo.
Leo revenue collection yao ni $35 billion kwa mwaka. Tanzania nzima tunakusanya $11 billion kwa mwaka. Hawa wako milioni nadhani sasa hivi wanaingia sijui 6 au 7, lakini ukitizama wana constraints nyingi. Leo Zanzibar sisi ukitizama population density yetu is like 600 per square kilometers. Wao they are moving to 8,000 per square kilometers. Yani it's that congested, hawana maji, hawana, lakini they are collecting $35 billion per year. Tanzania nzima tunakusanya $11 billion kwa mwaka, na si miujiza. These people walikuwa same kama tulivyokuwa sisi wakati tunapata uhuru. Actually tulikuwa mbele zaidi kuliko wao. Na tujiulize, hivi Mungu akawateremshia nini? Miujiza. Miujiza yao ni kujipanga, wakapata uongozi sahihi, wakaendesha nchi yao, ndo wamefika kule walikofika. Singapore wangepaswa kuwa na racial tension kuliko sisi, kwa sababu wana Waislamu ambao ni wachache, lakini rais wao wa mwanzo alikuwa Muislamu, pamoja na kwamba Waislamu ni 14%. Rais wao wa sasa ni Muislamu tena mwanamke. Umeshaona? Kwa nini? Ni kwamba ukitizama ni kwamba walijipanga. Waziri wao mkuu kwa mfano alisema kwamba alikuwa na choice mbili, kutizama familia yake na akaipia kwenye Forbes list, ama kuchagua nchi yake na wakawa katika 10 top 10 ya economic development. Yeye akachagua option ya pili, na ndio maana leo wako pale.
Sasa hili swala tuliloligusia hapa ya kwamba nafasi ya makamu wa kwanza wa rais inaonekana haina nguvu sana kuliko makamu wa pili wa rais, inakunyima kwa namna yoyote kupitisha ajenda za chama chako?
Well, cha msingi tunasema labda sisi huwa hatuiangalii zaidi ajenda za chama chetu. Sisi tunaangalia zaidi mambo ambayo tulipaswa tuyafanye yawe ni ya pamoja, kwa sababu tuko kwenye serikali ya pamoja. Utaratibu wa nchi nyingi ambazo zina mifumo kama hii, kwa sababu huu si mfumo wa ajabu. Kuna nchi ambazo Ujerumani kwa mfano, Waswisi na nchi nyingi za Ulaya wanaendesha mfumo wao kwamba serikali inaendeshwa na vyama vyenye ideology tofauti kwa kushirikiana. Si jambo geni kweli. Kuna kwa mfano Waingereza baada ya vita nadhani vya pili vya dunia waliamua kuunda kitu wanaita national government. Hawakuwa na nini yote, ilikuwa nia yao ni kwamba tumetoka kwenye msukosuko mkubwa, hebu kujenga nchi tushirikiane sote, it's an inclusive government, kwamba kila mtu alete mawazo yake, tujenge nchi yetu kwa pamoja. Kwa hivyo na sisi tulitegemea kwamba baada ya kuwa na government of national unity, maana yake mkae pamoja. Ni kweli kila mtu ana ilani ya kwake, lakini ukizitizama hizi ilani wanapotofautiana ni mwahala mchache, lakini mwingine ni significant. Haiwezekani sisi tuna ilani chama chetu ikawa mambo yote hayafai. Haiwezekani sisi mfano wana ilani mambo yote tunayaona sisi si mazuri. Kuna mambo lakini mnaweza mkafika pahala mkakubaliana kwamba haya pamoja na kwamba mmeyaraise nyinyi, tuyachukue tuyaweke pamoja ili yatusaidie. Kwa hiyo utaratibu huo kwa sababu haupo bado, tunasema kwamba tunatekeleza chama ilani ya chama tawala. Unajua, unajiwekea limitation kwa makusudi.
Au kwa bahati mbaya. Unajiwekea limitation kwa vipi? Kwamba kitu chochote ili mimi nikitekeleze kwa dhati kabisa, lazima nikiamini, na nikiamini lazima nikimiliki. Sasa huwezi kusema kwamba hichi mimi hatujapitia ile process ya kukimiliki, halafu ukawa kuna uwezekano wa kukitekeleza kwa 100%. Lakini na pia kukiangalia cha mwenzako kwamba kuna hichi ni kizuri, kwa nini unakikataa? Mnaweka beria kwamba mimi nikiwa na zuri pengine nalihold na sasa, basi kwa nini nimpe mwenzangu anali, na yeye ya kwake anataka lazima, hata kama sio sawa uyatekeleze. Kwa hivyo tunasema limitations iliyopo si katika tu kwamba labda makamu wa kwanza huwezi kuingiza ajenda za chama chako. Sisi ajenda za chama chetu kuna mengine ni yanapokuja serikalini tunasema kwamba jamani, imekuja issue hii, si tunadhani njia nzuri ni hii, kwa sababu kama ninavyokuambia kwamba ukitizama haya mambo hayatofautiani sana, lakini wakati mwingine ni namna tu. Kwa mfano suala la ardhi, sisi kwa mfano chama chetu tunavyoamini ni kwamba ardhi inapaswa iwafaidishe watu. Amekuja mwekezaji, ni vyema badala ya serikali kuchukua ardhi ile ikasema inakodisha, ni vyema na yule ambaye mwenye ardhi, mwananchi wetu wa kawaida, naye afaidike na ule uwekezaji, apate sehemu ya huo ukodishwaji, apate manufaa ya ile ardhi ambayo alikuwa nayo, kwa sababu huyu tukimtoa tunamtoa kwenye tunamtia kwenye umaskini wa maisha, anapata nini ya kidogo, kwa sababu ardhi ni moja katika rasilimali kubwa hasa kwa Zanzibar. Sasa ni mambo ambayo kama tungekuwa tumekubaliana tungeweza kubadilisha sheria, lakini ikija hoja namna hiyo tunaizungumza, yapo yanayokubaliwa, yapo ambayo kwa sababu ya imani ya kwamba ni kinyume na ilani ya chama tawala, pengine hayapewi fursa ya kutekelezwa. Kwa hivyo, lakini mwisho wa siku hoja si kwamba sisi tu tumekosa fursa ya kuwa hatupeleki ajenda zetu, lakini inaikosesha nchi fursa ya kushirikiana pande hizi mbili au pengine na wengine wote katika kupata sera nzuri, katika kupata mfumo mzuri wa kuendesha nchi.